Katika upande wa pili wa Muungano, na ndio maana tumefika hapa Kifundi. Tunawashukuru sana viongozi wenzetu na hasa mdhamini wetu anayehusika masuala ya elimu kwa kutupangia miradi mizuri ambayo itatuwezesha sisi kutangaza kishindo cha Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Kuelekea miaka mitatu, na mimi na mama yangu hapa tumepangiwa kwenye sekta ya elimu, na nataka niseme binafsi nimefarijika. Tumeona miradi hii hususan wa hapa Kifundi upo katika hatua za awali, lakini ujenzi unaendelea vizuri na ni mradi ambao unafadhiliwa na Badea, lakini inaonyesha namna gani rais wetu Dr. Mwinyi yupo vizuri katika masuala ya diplomasia. Hupati tu wafadhili kama nchi haiko vizuri, haina amani, haina utulivu, ndio sifa mojawapo, haina mashirikiano na hakuna kazi inayoendelea.
Haina mapenzi ya dhati.
Kwa hiyo kuona mradi wa bilioni 9 hapa katika jimbo hili la Konde na hususan katika eneo hili la Kifundi, tumpongeze rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba ni kazi nzuri hii, na tunaiamini kutokana na mradi huu pia unasimamiwa na washauri elekezi, utakamilika kama ilivyokusudiwa mwezi wa 10, na kwa usimamizi wa chama. Nimekupenda mwenezi, endelea hivyo hivyo na uongozi wote wa jimbo na hii na jumuiya. Ndio maana sisi tuko hapa, jumuiya na mje mradi huu wa kwenu, jumuiya zingine nao zije zikague, chama mpite mara kwa mara, muhakikishe maslahi ya vijana yanazingatiwa, lakini tukae na vijana wetu pia watoe ushirikiano, tukae na wakandarasi tushauriane nao, kwa sababu hii ni ilani yetu na hili jambo liko ndani ya ilani. CCM oye! Kwa hiyo wakandarasi sisi tunawapongeza. Ombi letu kuhakikisha kazi inafanyika kwa weledi kwa mujibu wa BOQ inavyosema, na tunaomba Mwenyezi Mungu ikamilike kwa wakati mwezi wa 10 mwakani. Mimi nataka niseme natokea mkoa wa Pwani, naitwa Subira, ni katibu wa wabunge wanawake wa Chama cha Mapinduzi, nafasi inayonifanya niwe mjumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini pia nitakuwa balozi kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya bunge ya bajeti. Kilichonifurahisha, shule hii itakapokamilika mambo yote yako kwenye eneo moja: maabara, mambo ya ICT, nyumba ya walimu, jengo la utawala, dahalia. Lakini tunalo tatizo kafeteria, tunalo tatizo la changamoto za nyumba ya walimu, lakini wenzetu Zanzibar mmeupiga mwingi hapa. Hii ikikamilika ni nyumba 8 kwa familia 8. Mimi sijawahi kuiona hiyo. Kazi nzuri inayofanywa na viongozi wetu, na ni awamu hizi, huko awamu ya 8, muungano wa awamu ya 6. Kwa kweli zinaupiga mwingi, na ikiwemo hata kafeteria hiyo.
Dokta Mwinyi safi.
Jamani, sisi tumesoma katika shule mbalimbali, tuna wauza miogo wanakuja tu wanatuuzia kienyeji, lakini unakuta hii ikikamilika kafeteria iko humo humo.
Sawa sawa.
CCM oye! Kwa hiyo ongereni, ongera serikali zetu zote mbili.
Oye.
Tunapoelekea miaka mitatu, tunasema mitatu ya mafanikio ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, na si mafanikio lakini mwenye macho ambiwi tazama. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri viongozi wetu. Sisi Umoja wa Wanawake wa Tanzania, kwa niaba ya Mama Chatanda na Mama Shomari tumeridhika, na mwenzangu atasema, tunaomba tu ushirikiano wenu muendelee. Na kina mama muhimizane kutumia fursa hapa. Hii kazi itaendelea kuchanganya. Wakishaanza kupandisha hapa ni kazi nyingi kwa mpigo. Kwa hiyo kina mama wengi mjitokeze, mpike chakula hapa, mpate chochote, ili tutakapoelekea kuyasemea mafanikio zaidi, tunasema in terms za ajira kwa vijana, ajira kwa kina mama, lakini na mzunguko wa fedha wa eneo letu ila Konde. Hongera mwakilishi wetu. Mama yetu umeupiga mwingi na wewe, maanake unasimama barazani huko. Hongera Bihindi, mwenyekiti, mjumbe wa kamati ya ustawi. Lakini tuna mbunge wetu wa jimbo hili naye anafanya kazi vizuri. Utatu huu tunaendelea kuombea uendelee vizuri. Asanteni sana mama yangu, Mama Fatu.